Kasongo. Kasongo.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Vipi? Mbona yako ni kochi school? Songelea ndani.
Nilikuwa nakusubiri wewe na mazungumzo kidogo nawe. Kaka, naomba unisamehe kwa yaliyotokea kwenye daftari langu. Ila ukweli ni kwamba
Kasongo. Yaani katika siku ambazo nimechoka basi ni leo. Kwa hiyo kitu pekee ninachohitaji mimi ni kupumzika tu na sio kusikia kitu kingine chochote kwenye masikio yangu. Hivyo naomba nikapumzike.
Sawa.
Usiku mwema.
Nasa. Eti kaka, na mazungumzo na wewe kuhusu madaftari yangu. Wewe unajitaka ujitaki? Yaani babangu mimi kusikilizia chokola? Huwezi kupinga namna hiyo. Ah, chokola. Kwa hiyo ulikaa hapo ukamsubiria babangu arudi ili umwambie kama mimi ndio nilichoma madaftari yako. Na ukadhania atakusikiliza. Kwa hiyo chokola una akili. Ehe. Kwa mfano sasa angekusikiliza, angenifanya nini? Ndio angenifukuza? Umesahau kuwa mimi hapa ni kwetu? Wewe ndio uliokotwa kwa majalani kama paka na kuletwa hapa. Ila mimi hapa ni kwa baba yangu. Kwa hiyo sidhani kama utaweza kutugombanisha. Hivi unadhani babangu anaweza kukusikiza chokola kuliko mimi mtoto wake kunizaa? Ah, wewe kweli chizi. Yaani mtu asimwamini mtoto wake alomzaa, akuamini wewe chokola alokokota kwa majalalani na kuleta hapa. Haya, twende tuone. Kati ya mimi mtoto wake alomzaa na wewe chokola alokotwa tu kwa majalalani na kuletwa hapa. Naye atamsikiliza. Ila nikwambie tu ukweli, unajidanganya na kupoteza muda wako bure kwa sababu babangu hawezi kukuamini hata mara moja. Chokola, toto la majalalani, toto lenye sura mbaya kama nyani, toto lililookotwa lakini halina shukrani. Yaani kasaidiwa tu lakini anajiona kama yupo nyumbani. Unaonaje wewe mistari? Niende studio? Haya bwana, mimi nipo ndani, endelea kumsubiria baba akusikilize mambo yako, sawa?
Mara ya mwisho uliniambia kuwa kuna mpango ambao utakuwa hitimisho wa kazi yako na wale mabinti. Na zilishapita siku kadhaa sasa tangu niambie vile. Bila shaka naamini tayari ushamalizana nao.
Kwa kweli sijui hata nikwambie nini mke wangu. Maana naona hata aibu kukuelezea. Najua utaniona ni muongo tu. Maana mara kadhaa nimekuwa nikikwambia kwamba huu utakuwa mpango wa mwisho, lakini matokeo yake nafeli. Na huwezi amini hata ule mpango niliokuambia ni wa mwisho umefeli pia.
Nini? Masudi, usitake kunifanya mimi mtoto mdogo. Naelewa vizuri unachotaka kukifanya. Kama unakumbuka mara mwisho nilikwambia huu uwe mpango wa mwisho kweli, na uliniahidi hivyo. Sasa nashangaa unarudia tena stori zako zile zile. Sasa mimi nimeshachoka na siwezi kuvumilia tena. Sasa itabidi uchague kati ya mimi mkeo au hao malaya zako unaofanya nao kazi.
Mke wangu, lakini hii ni kazi.
Ndio itabidi uchague sasa kati ya mimi au malaya zako.
Ni kitu gani hichi kimetokea? Yaani nimeanguka alafu nimeganda nimerudi tena juu.
Karibu sana kipenzi. Na hapa ndo nyumbani kwetu. Hii ndo ile nyumba niliyokuambia tumeachiwa urithi na wazazi wetu. Na kwenye familia yetu tupo watoto wanne. Niko mimi na dada yangu na kaka zangu wengine wawili. Na wote tunaishi hapa.
Oh, hongera sana. Hakika nyumba yenu ni nzuri sana sana sana. Tena mna bahati sana kuwa na wazazi ambao wamewaachia nyumba ya maana kama hii. Maana unajua mjini hapa shida kubwa ni kulipa kodi. Lakini kama mna nyumba kubwa nzuri kama hii na mlipi kodi, vitu vingine ni simple tu. Kwa hiyo niwapongeze sana. Hongera.
Asante. Hata hivyo kaka zangu wawili wanataka tupauze hapa ili tugawane hela, kila mtu afe na chake. Lakini mimi na dadangu tumekataa kata kata, na ndio ugomvi wetu mkubwa humu ndani. Yaani mimi na dadangu hatutaki hii nyumba iuzwe, lakini kaka zangu wanataka hii nyumba iuzwe tugawane hela.
Hivi kaka zako wana akili kweli? Yaani nyumba ya urithi ambayo mmeachiwa kama familia muishi, wao wanataka kuiuza. Hivi wanajua ugumu wa kulipa kodi mjini kweli hao? Tena niwapongeze kwa kukataa huo uamuzi wao, maana ni uamuzi wa kijinga kabisa. Na msije kabisa mkajichanganya mkakubali, maana mtajutia sana.
We, hatuwezi kuruhusu hilo litokee, maanake hii nyumba ni urithi pekee tulioachiwa na wazazi wetu. Kwa hiyo hatuwezi kuruhusu hata kidogo kuipoteza.
Safi sana. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Na tena mtakuwa muendelee kuwa na msimamo huo huo. By the way, na mimi najitolea kuwasaidia kitu kimoja. Maana najua fika mpango wao ni hati ya nyumba. Na sasa hivi watakuwa wanaiwinda hiyo hati kwa hali na mali, ili waweze kutimiza mpango wao wa kuuza nyumba. Sasa nyie mnabidi muwe hatua moja mbele yao. Sasa kipenzi changu, unabidi unipe mimi hiyo hati ya nyumba ili niende kuwatolea kopi. Then hiyo kopi mtaweka sehemu ambapo wao wanaweza wakaiona. Alafu hiyo hati original mtaificha mbali, ili hata siku akipata mteja wakiamini wao wana hati, nyie mnatoa hati original.
Wow, nashukuru sana kipenzi. Hakika umenipa ushauri mzuri sana. Na hapo ndio naona umuhimu wa kuwa na mwanaume mwenye akili kama wewe.
Usijali, wewe ni mpenzi wangu, hivyo inanipasa kulinda na vitu vinavyokuhusu. Kwa hiyo wala huna haja kunishukuru.
Basi sawa, ngoja nikakuchukulia hiyo hati. Kelvin, hawa ni kaka zangu nilokuambia. Yule anaitwa Sami, yule mwingine anaitwa Chingi.
Ninawafahamu hao vijana. Kuna kipindi cha nyuma nishai kutagana nao. Habari zenu?
Yusuf, huyu ni nani?
Huyu ni shemeji yenu, anaitwa Kelvin.
Shemeji yetu?
Jamani, hata hivyo ngoja mimi niwaache, maana kuna mikataba na nataka kuwahi kwenda kusaini. Hivyo tutaonana wakati mwingine. Baby, mimi naondoka.
Ngoja basi nikutoe.
Kasongo. Kasongo. Kumbe bado upo mji huu?
Shikamoo Mama Misondo.
Marahaba. Hivi mbona sasa umekaa muda mrefu bila kututafuta?
Mimi labda nilijua haupo maeneo haya. Au labda kuna kitu kibaya kimekukuta. Kumbe uko salama kabisa. Sasa kwa nini hutaki kututafuta?
Kwa sababu nimegundua nyie sio watu wazuri, ndio maana nimeamua nikae mbali na nyie. Maana mimi naamini niko kwenye hii dunia kwa ajili ya kusaidia watu, lakini sio kwa ajili ya kumuumiza mtu wala kumdhuru mtu. Na ndio maana nilivyogundua Odo ndo kamfanya vile Misondo, ndio maana nikaamua nikae mbali na nyie. Na wewe pia mama yake umelizia na umekubali mwanao kuwa vile. Nikaona nyie sio watu wazuri, ndio maana nikaamua nikae mbali na nyie. Kwa sababu kama mmeweza kumfanyia vile Misondo, basi na mimi hamshindi kunifanya chochote kile. Kwa hiyo njia pekee ya mimi kuwa salama na kukaa mbali na nyie. Hivyo naomba muyaheshimu maamuzi yangu.
Lakini Kasongo, Odo amefanya vile kwa ajili ya kukulinda wewe. Kwa sababu Misondo haifahamu wewe ni nani. Endapo angevujisha hii siri, wewe ungekuwa kwenye hatari. Na kakako Misondo hawezaki kukaa na siri. Na ndio maana Odo amefanya hivi ili kuilinda siri. Nami pia ibidi nikubali, japo naumia nikimuona mwanangu kwenye hali ile. Lakini sisi na Odo sio watu wabaya.
Nyinyi mngekuwa watu wazuri, msingekubali mtu mwingine aumie kwa ajili ya kulinda siri. Hivyo mngetafuta njia nyingine ya kulinda hii siri tofauti na ile mlioitumia. Kwa sababu ikiwa hata mimi naishi na hii siri mpaka leo na hakuna mtu yeyote aliyoijua na wala sijamuumiza mtu yeyote. Sasa nyinyi mlishindwa vipi kuitunza hiyo siri? Na siku zote watu wabaya wako tayari kuwaumiza watu wengine ili kujilinda wao na maslahi yao binafsi. Na mimi siwezi kushiriki kwenye hilo kwa sababu mimi sio mtu mbaya. Kwa heri.
Odi. Wenyewe. Odi.
Faza, shikamoo.
Marahaba.
Karibu.
Haina haja. Naomba uje tuongelee nje tu.
Faza, kwa nini tuongelee nje? Karibu ndani bwana.
Okay.
Ehe, Faza, za huko?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kidogo, sijui nyinyi hapa nyumbani.
Hapa tunamshukuru Mungu tuko poa kabisa. Na Mbalamadi sijui yupo, sijui ametoka.
Sijaja kwa sababu ya Paramadi. Nimekuja kwa ajili yako.
Sawa Faza, nakusikiliza.
Kwani Mbalamadi siku mbili hizi?
Daddy! Daddy! Baba, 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 baba. Baba, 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 baba. Baba, nilikumisi baba. Baba. Oh, baba yangu huyo. Agugu gaga. Nilikumbuka sana baba yangu. Nilikumbuka sana baba yangu. Panga anasema mzee ndo kanisusa hivi au ndo kanitelekeza. Ila ufi mapema maana nilikuwa za leo tu na sasa hivi umefika. Baba bwana. Hauna bwaya. Ah. Vipi lakini wazima huko? Natumaini wazima.
Kwema kabisa, sijui nyinyi hapa.
Namshukuru Mungu wewe kwa kulinda babangu mpaka yuko kumweka salama babangu mzima afya. Uishi miaka mingi. Nimefurahi kweli kuona babangu. Nice to meet you.
Faza, samahani mara moja naenda kuongea na simu.
Haina shida, haina shida.
Wewe mzee, nilikwambia nini kuhusu kuja hapa? Wewe si nilikwambia usije hapa tena? Na si nilikwambia tukutane huko mitaani?
Sasa kelele gani kilichokuleta hapa?
Mimi nimekuja tu kwa ajili ya kuongea na yule kijana. Labda kuna kitu anakukataza kuhusu mimi, ndio nimekuja tuzungumzie hilo tatizo. Na kama itashindikana, mimi nikuchukue tu mwanangu ili tuondoke.
Nini? Umchukue nani? Mwanao gani hapo unamzungumzia? Au na mtoto mwingine zaidi yangu mimi? Yaani unichukue mimi nipeleke mitaani tukaanze kuombaomba wote? Ah, hiyo haiwezekani. Ondoa kabisa kwenye maisha yako. Kwa sababu mimi siwezi kuja tena kuishi na wewe. Hapa ndo nyumbani kwetu na nishafika. Sina mpango wa kuondoka leo wala kesho. Yaani kiufupi bado nipo sana. Kwa hiyo nakuomba, hicho ulichopanga kumwambia baba yangu achana nacho mara moja. Kwa sababu kinengeneka kumwambia chochote, kuanzia hapo basi mimi sio baba yangu. Na sio kutambua kwa chochote, maana nitakuona kama mchawi tu unataka kuharibu maisha yangu. Kwa hiyo kama unataka tuishi vizuri mimi na wewe, hicho ulichopanga kumwambia baba achana nacho. Na ujifanye tu kama ulikuja kumsalimia. Lakini kinyume na hapo, mzee, mimi na wewe basi. Baba bwana hajaachaga tu hadithi zake za uongo uongo. Nishakuwa bwana, sio mtoto tena.
Faza, hata hivyo ulisema una mazungumzo na mimi na kuna kitu ulikuwa kama unataka kuniambia. Ni kitu gani hicho?
Hapana, nilikuwa kuja tu kumsalimia mwanangu Mahamadi, maana ni muda sasa hatujaonana.
Lakini si ulisema ni kuhusu mimi na wewe.
Hapana, nilichanganya tu.
Kweli. Baba bwana anaonekana alinimisi kweli yani. Baba, karibu. La sana kuwa na baba kama huyu.
Wewe una umbo gani? Oh, unajishaua. Naona mambo yapo huku, talabu imo, talabu imo, naona mambo yapo huku. We taumiza roho yako.
Vitumbua ndo vishaingia mchanga hivyo. Na hapo ndo viliki tena. Hadi usubirie ugali mchana akipika mama. Na vinaonekana vilikuwa vimenona vyenyewe. Umevinua kwa mama nani?
Yaani mimi nimetoka na njia zangu Ilala, nimenunua vitumbua nijipoze, wewe unamwaga? Yaani wewe mtoto mimi nakuua. Na yeyote ataingilia ugomvi ni naye. Na hata kama ni mama yako. Yaani wewe nataka nikupige mpaka nimalize hasira zangu.
Jamani, kwani nini? Toka pamoja. Kwani wewe kama huyu mtoto au? Hivi nyie kwa nini? Kama watoto wadogo vya kila siku kugombana nyie tu. Jitu zima ona kwanza. Hivi wewe hebu gombana na mtoto huyo? Eh? Sasa si mtoto huyo.
Yaani wewe usithubutu kuingilia ugomvi. Na ukithubutu nenda nikakupiga vile vile.
Acha bwana nini?
Kumbe unielewi? Subiri nikubebe nikakufiche kwenye banda la kuku. Pumbavu.
Mwache mamangu! Mwache mamangu!
Kasongo, mimi ninatoka. Hela ya kula nimeshamwachia Mbalamadi.
Mnyama malize.
Sali sala zako za mwisho pimbi wewe.
Bro.
Baadaye.
Kaka, samahani mara moja.
Kasongo, unaniona kabisa mimi nina haraka. Unasimamisha uanze kuniambia mada zako za kuchora madaftari ambayo mimi nimekununulia umechora katuni mwenyewe. Hem, niache mimi nina haraka bwana, baadaye. Brother, kwani mimi nimewakosea nini? Mmenikamata, mmeniteka, sijui mmenileta huko maporini. Mmekuja mmenifunga kamba. Mlikuwa wengi, wengine wameondoka, tumekaa muda mrefu nimebaki na wewe tu. Kwani kaka mimi nimekosea nini mpaka mnanifanyia hivi? Eh? Mimi nimewakosea nini? Mbona sikumbuki kama nimeshawahi kuwaga na matatizo na mtu kwenye maisha yangu? Kwa nini sasa mnanifanyia hivi?
Wewe Pimbi, kaa kimya. Mimi huwaga sipendi kusikia sikia kelele kelele za mapimbi, sawa? Na ukiendelea na hilo domo lako, nitajua mimi nikunyamazishe vipi hilo domo lako. Kaa kimya. Angalia chini kwanza.
Mnyama, umefanya kazi nzuri sana. Hongera.
Kwani bro ni nani? Na mimi nimekukosea nini labda?
Abdul, najua mimi ni mgeni machoni mwako, lakini jina langu umezoea kulitaja mara nyingi sana. Hata wewe pia sura yako ni ngeni machoni mwangu, ila jina lako nimekuwa nikilisikia mara kwa mara. Na leo nimefurahi sana kukuona. Na umekuwa ukiniharibia deal zangu nyingi sana. Ukaniumiza kichwa sana nikiwa nawaza huyu Abdul ni mtu wa namna gani. Kumbe mtu mwenyewe hujai hata kwenye kiganja changu. Kitu sichokijua, mimi ndo Simon Wambura. Nyama, malize.
Sali sala zako za mwisho Pimbi wewe.
Bro.
Sali sala zako za mwisho Pimbi wewe.